Kwa majina naitwa Amina Said Gud, mkurugenzi wa taasisi ya AMO Foundation. AMO Foundation leo hii tumekamilisha kongamano la mamalishe na babalishe wilaya ya Ilala. Kongamano hili linatokana na kongamano lililopita, mamalishe na babalishe waliomba kupatiwa vifaa ambavyo vitawainua kiuchumi, ambavyo ni mashine za kusindika pamoja na kusaga. Kwa leo hii AMO Foundation tumeweza kutoa majiko kwa ajili ya kusapoti sera ya mama Dr. Samia Suluhu Hassan, sera ya nishati salama. Pia tumeweza kukabidhi mashine ya kusaga na ya kukoboa tani 4 kwa siku pamoja na mashine za kuweza kukaushia mboga mboga.
Na umesema kongamano hili pia lilikuwa limeambatana na utoaji elimu. Ni elimu gani hasa mmekuwa mkitoa kwa siku mbili hizi, jana na leo?
Elimu ambazo kongamano hili limeambatana pia na utoaji wa elimu ya mikopo ya 10% ya mama. Elimu hizo ambazo wamepatiwa ni jinsi ya kuweza kuhifadhi fedha zao na jinsi ya kuweza kuchukua mikopo na kuitumia ipasavyo na kuweza kurudisha kama inavyotakiwa.
Yes, mbali na kongamano hili pia umekuwa na taasisi yako imekuwa ukisaidia wajasiriamali. Pengine mrejesho wao unasema nini katika mara baada ya kuwapa vitu mbalimbali?
Kwa kweli tunashukuru, mrejesho ni mkubwa sana, na ndio maana na sisi tunazidi kupata nguvu zaidi ya kuweza kuwawezesha. Kama ilivyo kauli mbiu yetu AMO Foundation, vijana kazini, uwajibikaji wetu ndio uhai wa uchumi wetu. Kwa sasa vijana wameamka sana na wanaleta matokeo mazuri, ndio maana sisi tunapata nguvu ya kuendelea kuwawezesha.
Wito wako ni upi sasa kwa wajasiriamali, mama lishe, baba lishe?
Wito wangu kwa mafunzo hayo waliopatiwa, naamini kabisa wataenda kufanya matokeo mazuri katika uzalishaji wao wa vipato vyao.
Na majiko mliotoa ni kwa kina mama wangapi?
Tumetoa majiko kwa kina mama 500.